Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kathoka, kaunti ya Meru, wakati wa mazishi ya jamaa aliyeuawa na ndovu wiki jana katika barabara ya Ruiri kuelekea mjini Meru. Wakazi ambao waliohudhuria mazishi hayo yaliyojawa na huzuni walilaumu shirika la wanyamapori nchini KWS kwa kifo cha jamaa huyo aliyeacha familia ambayo ni changa. Wakazi hao wanadai kuwa ndovu wamekuwa wakiwatatiza hata mashambani mwao. Uchunguzi wa KWS unaendelea ili kubaini kilichojiri.
Jiwe utakufa siku moja. Wewe utataka ufanyiwaje?
Kulingana na sheria hatuwezi fanya na nini, sisi wote tunaongozwa na policy na hakuna mambo yetu ya nyumbani inaweza lete hapa hivyo. Kwa hivyo mambo yatafanyika kiutaratibu na hakuna mtu amesema fulani amesema amekataa hii ama fulani alisema atatufanyia hii. Hakuna fulani, it is institution KWS.
Kuna maji ambayo tumewekwa ya millions of shillings, lakini hiyo maji itusaidii kwa sababu ya ndovu. Ukiangalia upande wa elimu, tuko na watoto hapa ambao ni watoto wa Kathoka Primary, tuko na watoto wa Lawi Mathew, tuko na watoto wa Lawi Mathew Secondary Day, we have more than 7 schools. Lakini hawa watoto hawezi wakaenda shule past 7